Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu unayenisikiliza, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikupongeze kwa neema ya uzima ambayo Kristo Yesu ametukirimia. Ni siku nyingine tena, ni siku ya baraka, ni siku ya ushindi, ni siku ya kuinuka na kufanikiwa. Ni siku ambayo ameifanya Bwana nasi tutafurahi na kushangilia. Nikupongeze wewe ambaye Bwana amekupa fadhili, amekufadhili na kukuridhia tena na kukupa tena siku ya leo. Ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kuangalia nuru ya siku, na nuru yetu inapatikana katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 29 mpaka 35. Nuru yetu ya siku inapatikana kwenye kitabu cha Luka 19:29 mpaka 35. Luka 19:29 35. Neno la Mungu linasema, ikawa walipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia, na wakaona. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Nuru yetu leo inatuelekeza katika kuangalia vifungo vya kiroho, vifungo vya kiroho au vifungo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivi ni vitu ambavyo havionekani kwa macho, ila matokeo yake ndiyo yanakuja kuonekana kwa macho. Ninapofungwa rohoni, madhara yake yanatokea mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawatuma wanafunzi wake akawaambia walipofika Bethfage, ambia mwende mpaka kijiji kinachowakabili, mtakuta punda na mwanapunda wamefungwa, mfungueni. Na mtu akiwauliza semeni Bwana anamuhitaji. Lakini pointi ya msingi anasema ni punda ambaye hajapandwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hajapandwa bado? Ni kwa sababu amefungwa. Vifungo vinatuzuia kuishi kusudi la Mungu. Vifungo vinatufanya tuishi nje ya kile Mungu ambacho ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Vifungo vinatufanya tuishi chini ya kiwango. Ndio maana Yesu anasema hajapandwa bado, ila amefika wakati wa kupandwa, ila hajapandwa bado. Sio kwamba punda huyu ni mtoto, ni punda ambaye anastahili kupandwa, ni punda ambaye anatakiwa kufanya kazi, yuko tayari kwa matumizi, lakini hajatumika. Kwa nini? Ni kwa sababu amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Vifungo vinazuia neema ya Mungu kuja kwenye maisha yetu. Hauwezi kufanikiwa kama umefungwa. Ili ufanikiwe lazima ufunguliwe kwanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Huyu punda ni tayari anafaa kwa ajili ya matumizi, lakini kwa nini hatumiki? Ni kwa sababu amefungwa. Yesu anawatuma wanafunzi wake, nenda mkamfungue, mlete huku kwangu. Lengo la kukufungua, Yesu anapokufungua anataka urudi kwake ukamtumikie, ukaliishi lile kusudi la yeye kukuleta duniani. Hakuna aliyepiga simu mbinguni kwamba naomba kuzaliwa. Kila mmoja ameletwa duniani si kwa bahati mbaya. Tumekuja duniani kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo na shetani anapambana kutuondoa kwenye lile kusudi la Mungu. Anapoachilia vifungo, vifungo vinatunyima kuliishi kusudi la Mungu. Lengo la shetani ni kwamba atutumie yeye badala ya Mungu kututumia. Mungu anakuhitaji wewe zaidi kuliko ambavyo unamuhitaji. Na ndio maana anasema mkishamfungua mlete huku Kwangu. Kwa hiyo yeye aliyekuumba ndiye ana matumizi na wewe sana kuliko wewe ambao umeumbwa, kwa sababu wewe hukujileta duniani. Unaweza ukawa unasema unamhitaji Yesu, lakini si kwamba wewe unamhitaji Yesu kuliko Yesu anavyokuhitaji. Na ndio maana Mungu aliacha enzi na mamlaka akamtoa mwanawe pekee kuja kukurudisha wewe ambaye alikuleta duniani kwa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vifungo vinatufanya tusifanye kazi kwa bidii. Au hata tunapofanya kazi kwa bidii, yani tunafanya kazi kwa bidii lakini hizo bidii zetu hazina matokeo. Hizo bidii zetu hazina faida. Hizo bidii zetu ni sufuri tu. Unakuta mtu anafanya kazi anachoka, yani hana mapumziko, lakini muulize matokeo hana cha kuonyesha. Ni kwa nini huyu mtu amefungwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au vifungo vinakufanya ufanye kitu ambacho sicho ambacho Mungu amekuletea duniani. Unaweza ukawa unafanya biashara wewe, au wewe ni mkulima, kumbe Mungu amekusudia wewe mfanya biashara. Inakufanya ukae mahali ambapo sio pa kwako. Ndio maana anasema Isakari ni punda hodari, lakini hujilaza katika zizi la kondoo. Huona mahali kama ni pema. Kwa nini? Yeye ni punda hodari, lakini amelala kwenye zizi la kondoo, na anapaangalia hapa anaona ni pema, sio pa kwake, lakini anaona ni sawa tu. Amefungwa huyo mtu, mahali alipo sio pake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, si kwamba hivyo vitu ambavyo unapambana navyo kwamba Mungu hataki kukupa. Mungu anataka kukupa kabisa, kwa sababu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Lakini akikuangalia atakupea wapi? Atakupea wapi? Kwa sababu vifungo vinatunyima haki zetu kwa Mungu. Kwa lazima ufunguliwe ndipo upate zile haki yako. Tunapofunguliwa ndipo tunayaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amewekwa duniani kwa mapenzi ya Mungu, na ili tuyatimize mapenzi ya Mungu lazima tushughulikie vifungo vilivyotufunga vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawatuma wanafunzi wake asema, nendeni mpaka kijiji kinachowakabili, mtamuona mwanapunda amefungwa. Kitu cha kwanza jua kuna kufungwa. Kitu cha pili anawaambia mfungueni. Kitu cha tatu, amefungwa wapi? Umefungwa wapi? Ulipofungwa ukawekwa wapi? Na ni nini kimefungwa kwenye maisha yako? Huyu tayari amefungwa kwenye ishu ya kumtumikia Mungu, kwenye kusudi la Mungu iliyoletewa duniani ndilo lililofungwa. Vitu vingine sawa tu, anaishi, ameoa, amefanya nini, lakini kwenye kile ambacho Mungu ndilo kwa target yake. Kwa sababu tunaweza tukasema kuolewa au kuoa ndio kusudi la Mungu. Hivyo ni matokeo. Hivi vitu vingine ni kusudi la Mungu, lakini ni matokeo ya kuliishi kusudi la Mungu. Ukiishi kwa kusudi la Mungu, hivi vitu vingine vinakuja, kwa sababu hivyo hatutakiwi hata kuvihangaikia. Anasema kwanza utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine. Kwa hiyo hayo ambayo sisi tunapambania ni mengine. Mungu anachotaka, anataka tukae kwenye kusudi lake ili hayo mengine yapate kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema mimi kisha olewa ndipo nitamtumikia Mungu. Sikiliza, ukuja duniani ili uolewe, umekuja duniani ili kulitumikia kusudi la Mungu, hivyo vingine vikukute kwenye hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili unachotakiwa kukijua hapo, anasema mwende mpaka kijiji kilichowakabili, mtamuona mwanapunda. Kuna watu wako mjini lakini wamefungwa, wako vijijini huko. Ulipo amefungwa wapi? Yuko wapi? Kijijini. Lakini anatakiwa kuwa mjini huko akimtembeza Yesu. Lakini yeye amefungwa. Mjini tunamuona yuko ni mfanyabiashara, lakini lile kusudi kabisa limefungwa, liko wapi? Kijijini. Alipofungwa akawekwa wapi? Mtu amefungwa, wewe uko hapa lakini nafsi yako imefungwa, iko kwenye miti, iko kwenye mapori, iko kwenye mawe, kwenye milima huko. Ndicho unatakiwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefungwa, mtu hawezi kujifunga, ila anafungwa. Kama umefungwa, ujue kuna aliyekufunga. Nazungumza hivyo vipointi hivyo vidogodogo ili vikupe nafasi ya wewe unapoomba ujue unaombaje. Aliyefungwa hawezi kujifunga, kuna aliyehusika kufanya nini? Kumfunga. Kwa hiyo shughulikia aliyekufunga, fungua hivyo vifungo. Ulipofungwa umewekwa wapi? Uko wapi? Na wamefunga kitu gani? Wamefunga afya, shughulikia afya. Wamefunga uchumi, shughulikia uchumi. Walipokufunga wamekupeleka wapi? Uko wapi? Punda alikuwa kijijini. Haya, shughulika na huko ulikofungwa ukawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo kuna kufunguliwa, anasema mfungueni, mfungueni. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kufungua hivyo vifungo vya wapi?
vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wengine wamefungwa kwenye vifungo vya dini. Sikiliza mtu wa Mungu, dini imewekwa kutufikisha mbinguni, yani kutusaidia kumtafuta Mungu wetu, kukaa kwenye reli ili tufike mbinguni, lakini dini haipeleki mtu mbinguni. Mimi dini yangu, dini yangu. Unaweza ukawa unaijua dini yako na usimjue Mungu. Unaweza ukawa unamjua mchungaji wako, mtumishi wako, padri wako, askofu wako, lakini usimjue Mungu. Hicho nacho ni kifungo. Kwa hiyo tafuta kumjua Mungu wako, ufunguliwe kwenye hivyo vifungo vya dini. Ndio maana hata Yesu alipoenda kwenye hekaluni akamkuta yule mwanamke aliyepindana mgongo, wanauliza inatupasa kuponywa siku 6. Kwa nini ya siku ya leo unakuja kuponya siku ya Sabato? Akasema hivi, nyinyi ni wanafiki sana. Wao walikuwa wameshikilia nini? Dini. Kwa hiyo hicho nacho ni kifungo ambacho mtu unatakiwa ukishughulikie, utoke kwenye hicho kifungo cha dini. Ondoka kwenye mambo ya dini, mtafute Mungu wako akuonyeshe kusudi lako la kukuleta duniani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunaenda kuomba. Nimesema ukifungwa kuna aliyekufunga. Wamekufunga wewe, wamefunga wapi? Walipokufunga wakakuweka wapi? Kuna kufunguliwa. Amen. Tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba. Nikukumbushe mtu wa Mungu, usiache kushare, usiache kuwatumia marafiki zako, usiache kuposti kwa status yako, ili iwe sadaka yako kwa Bwana na wengi waokolewe. Bwana asifiwe. Twende mbele za Mungu tuombe. Cha kwanza, mshukuru Mungu, omba toba, mkaribishe Roho Mtakatifu, isemeshe siku yako, ndipo uende kuomba haya maombi ya kufunguliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa namna ambavyo umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mkuu sana. Jina lako lihimidiwe na kutukuzwa milele yote. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa huruma zako, asante kwa upendo wako. Asante kwa sababu unatupenda upeo, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, jina lako e Bwana lina nguvu, jina lako linatenda makuu. Ni wewe Mungu tulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu, unayetupigania, unayetuwazia mema, unayetushindia vita na mabaya na hatari zote. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe e Bwana. Baba, tunakuazimisha Mungu mtakatifu, tunakutukuza kwa sababu umetenda makuu. Asante kwa ajili ya siku ya leo e Bwana, wewe utulindaye usiyelala. Tunajua kuamka kwetu ni wewe mfalme amani. Umetulinda usiku kucha, umetuzuilia mabaya na hatari zote. Jina lako lihimidiwe na kutukuzwa mno katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema mtakatifu, ni wewe peke yako mfalme wa amani, ni wewe peke yako utulindaye, ni wewe peke yako unayetuwazia mema, ni wewe Mungu unayetushindia, ni wewe unayetuokoa, ni wewe mfalme wa falme, ni wewe kimbilio letu, ni wewe msaada wetu, ni wewe wigo wetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe peke yako Bwana, wewe peke yako mwaminifu, wewe peke yako uzima wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu tupendaye, wewe usiyetutoa kuwa mawindo Baba kwa adui zetu, kimbilio letu, msaada wetu, nuru yetu na mwanga wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru e Bwana, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Kwa damu ya Yesu, wewe ni mlinzi wetu, wewe ni jemedali wetu, wewe ni uzima wetu, wewe ni wigo wetu. Tunakushukuru Bwana, sante kwa rehema zako, sante kwa fadhili zako, sante kwa uaminifu wako, sante kwa huruma zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Baba, tunakushukuru, sante kwa huruma zako, katika Jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, niko mbele zako e Bwana kwa moyo wa shukrani, na sababu ninajua unajishughulisha sana Baba na mambo yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, wewe ni mtakatifu Bwana, unakaa mahali patakatifu, lakini sisi umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baba, kwa damu ya Yesu ni kweli tumepungukiwa na huo utukufu wako. Ninakusihi Bwana Yesu, kwa damu yako uturehemu na kututakasa, utuoshe kwa hisopo ya damu yako, uturehemu na kututakasa, utuoshe kwa hisopo ya damu yako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. E Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Bwana Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema na mwaminifu, kimbilio letu, msaada wetu, wigo wetu, uzima wetu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu wa rehema, naomba toba na rehema juu ya nafsi yangu, juu ya roho yangu, mwili wangu. Ninakusihi Bwana Baba, katika jina la Yesu, uturehemu e Bwana, utusamee, ututakase kwa damu ya Yesu tulipopungukiwa na utukufu wako, katika jina la Yesu. Umesema sikio lako si zito wala mkono wako si mfupi, Baba, hata usiweze kuokoa. Kwa damu ya Yesu ninasihi rehema zako, ninasihi fadhili zako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, naachilia damu yako katika malango yangu, ikapite na kutakasa, ikapite na kutakasa kwa damu ya Yesu. Hiyo damu yako ya agano ikapite na kutuondolea kila aina ya uovu, kila aina ya uharibifu, kila aina ya ubaya kwa damu ya Yesu, kila aina ya dhambi, hiyo damu yako ikapite Bwana, ikapite Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, takatifu, Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu wetu na Baba yetu mwema, katika jina la Yesu, hiyo damu yako ya thamani ikapite hiyo damu, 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 ikatutakase, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na imwaga damu yako ikapite na kutakasa, ikapite na kuondoa, ikapite na kuondoa, ikapite na kutakasa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, hiyo damu yako ipite, hiyo damu yako ipite, itusafishe, itutakase, ituoshe. Hiyo damu yako ipite Bwana, itusafishe, itutakase. Hiyo damu yako ipite Baba, itutakase, itusafishe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu tunakusihi Mungu wetu, ukatupe fadhili zako, ukaturidhie tena, ukaturehemu, ukaturidhie tena, ukaturejeshe tena, ukatukubali tena kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, sante kwa fadhili zako, sante kwa rehema zako, sante kwa uaminifu wako, sante kwa upendo wako, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, takatifu, Mungu wetu, nasimama nakusihi kwa damu ya mwana kondoo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu na upendo wako, karibu tusaidie, karibu tuongoze, karibu tuonekanie, karibu tufadhili kwa damu ya Yesu. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, nasimama katika lango la siku ya leo tena, naenda kinyume na kila kilichoachiliwa kwenye lango la siku, kwenye masaa yake na dakika zake, kwa damu ya Yesu. Na vuruga kabisa mikakati yote ya yule adui shetani kwa damu ya Yesu. Ninapangua kila njama zao, mikakati yao kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, takatifu, Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu ninasihi rehema zako zikapite Baba, zikapite Bwana, katika jina la Yesu. Damu yako ya agano ikapite kwenye lango la siku, ikapite kwenye masaa, ikapite kwenye dakika, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako, ikapite na kutusafisha, ikapite na kutuondolea kila uovu na uharibifu Kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Uovu wowote uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa juu yetu, kazi zetu, afya zetu, biashara zetu, ndoa zetu, waume na wake, watoto wetu, elimu zao, biashara zetu na kazi zetu, utumishi wetu, vipawa na karama, chochote kimeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Baba, kwa damu ya Yesu imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa damu ya Yesu ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninaangusha kila ngome, kila kinachojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, ninakivuruga, ninakipangua kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu ikapite, hiyo damu ikapite, hiyo damu ikapite, hiyo damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ripo shanda manderebokoria rapasaka yandaramakoria ropo shanda mandaramasaka riko koria mando, kwa damu ya Yesu ipite na kuondoa, ipite na kusafisha, iondoe huo ubaya, iondoe magonjwa, iondoe misiba, iondoe ajali, iondoe ukiwa, iondoe hasara, iondoe mateso, kwa damu ya Yesu. Kila mtego uliotegwa kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Kwa damu ya Yesu, kila hila, kila mipango, kila mitego iliyotegwa, kila njama zilizopangwa kwa damu ya Yesu, ninavuruga ratiba zao kwenye ulimwengu wa roho, mikakati yao, madhabahu zao, viringe vyao, walikotupeleka kwenye hizo madhabahu, walikotutaja kwa majina, na hizo sadaka zilizotolewa kwa damu ya Yesu, ninabatilisha sadaka zao, ibada zao, uharibifu wao na upangua huo uovu hautafanikiwa juu ya maisha yetu. Ninapasua, ninavunja, ninaangusha madhabahu zao, ninakata na shera zao, hizo nguzo zinabomolewa kwa damu ya Yesu. Naachilia moto kwenye sanamu zao za kuchongwa, mwenye viringe vyao tunavuruga na wachafulia usemi kwa damu ya Yesu. Chochote walichotupandia kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, walipolala kaja adui yao kapanda magugu, walichopanda tunang'oa, tunaharibu katika jina la Yesu. Tunaharibu kwa damu ya Yesu, tunang'oa mipango yao, makusudio yao, mikakati yao, vyote walivyovipanda tunaving'oa kabisa katika jina la Yesu. Tunang'oa kabisa, tunang'oa kabisa makusudio yao, viapo vyao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunabomoa kila mfumo ambao adui anatumia kuharibu maisha yetu. Hizo password za kipepo kwenye ulimwengu wa roho tunazifuta na kuziondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mifumo yao inayoleta mateso, umasikini, magonjwa, aibu, fedhea, kukataliwa, kucheleweshwa, kwa damu ya Yesu inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Kila maelekezo ya kishetani, ya wachawi, ya waganga, watuchukiao, wenye ila, wasiotupenda juu ya afya zetu, ndoa zetu, watoto wetu, kwa damu ya Yesu inaharibiwa, yanaharibiwa hayo maelekezo yao, yanaharibiwa kwa damu ya Yesu, yanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Nategua kila mitego iliyotegwa na matanzi yao yanaharibiwa na mashimo yao, waingie wao wenyewe kwa jina la Yesu. Matamko yao, manuizo yao, viapo vyao vinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Kila agano walioagana na kuzimu linabatilika, kila shauri walioshauriana na mauti linavunjwa, linabatilika kwa damu ya Yesu. Ninavunja silaha zao zilizoelekezwa kuleta madhara kwenye siku ya leo kwa jina la Yesu. Hakuna silaha itakayofanikiwa kwa damu ya Yesu. Huo ndio urithi tulio urithi watumishi wake Mungu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo ibada zao walikopeleka majina yetu, walikotufunika, walikotuficha kwenye hayo makaburi, kwenye hiyo milima, kwenye hiyo miti, kwa damu ya Yesu Kristo tunatoka kwa damu ya Yesu. Hakuna uovu utakaofanikiwa kwa jina la Yesu. Kila kilichofungwa kikafunguliwe kwenye ulimwengu wa roho.
Viapo vyao vinaharibiwa, maagano yao yavunjike. Chochote walichotumia kufunga maisha yetu akiteketeza kwa moto, nateketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote iliyoshikilia hatima zetu inaharibiwa, inashushwa, maana imeandikwa, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Tunakushusha, tunakuseta chini ya miguu yetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mikono iliyonyooshwa ili kutenda mabaya inaharibiwa. Mikono ya wachawi, mikono ya waganga, wenye hila, watuchukiao, wasiotupenda, waliopewa maelekezo, kwa damu ya Yesu tunakomboa siku yetu. Kwa damu ya mwana kondoo nakomboa siku yetu kwa jina la Yesu. Ninaikomboa siku ya leo kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ulimwambia, waliwatuma wanafunzi wako waende mpaka kwenye kijiji kinachowakabili, watamkuta punda amefungwa. Mahali tulipofungwa, kila kilichofungwa kwenye maisha yetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafungua, tunafungua kila vifungo walivyotufunga navyo, fungo vya magonjwa, fungo vya umaskini, fungo vya madeni, fungo vya aibu, fungo vya kuachika, vifungo vya ujane, kwa damu ya Yesu Kristo, kutokusoma, kutokufanikiwa, mateso, tunafungua hivyo vifungo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, vifungo vyote vinavyotuzuia kuishi kusudi la Bwana, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye hivyo vifungo, achilia damu ya Yesu kwenye hivyo vifungo walivyotufunga watoto wetu na ndugu zetu, kwa jina la Yesu. Waliotufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu wapigwe sasa. Namtakasia Bwana hiyo vita, malaika wa Bwana wakawafate hao waliotufunga, wakapigwe, wakatuachie kwa damu ya Yesu. Achia hatima zetu, achia maisha yetu, achia uchumi wetu, kila vya kwetu vilivyofungwa, vilivyokamatwa, vilivyoibiwa, vilivyotekwa, vikaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Waliotufunga wanatuachia leo, wanatuachia leo, wanatuachia leo, wanatuachia, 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 wanatuachia kwa damu ya Yesu. Wanaachilia uzao wetu, maisha yetu, ndoa zetu, afya zetu, biashara zetu kwa damu ya Yesu. Wanatuachia, wanatuachia kwa jina la Yesu. Aliyetufunga anapigwa na kata hizo kamba walizotufunga nazo, walikotuweka kwenye viungu, kwenye vichupa, kwenye vibuyu, vinapasuliwa, vinaharibiwa, vinapasuliwa, vinaharibiwa, vinapasuliwa kwa damu ya Yesu. Tunapasua hivyo viungu, tunapasua hizo chupa, tunapasua hivyo vibuyu, vinapasuliwa walikotuweka, walikotufungia kwenye hiyo miti, kwenye hiyo milima, kwenye hayo mapango, kwenye hayo makaburi, kwenye hayo mafundo, kwenye mairizi yao. Moto unawashwa, moto unawashwa, moto unawashwa kwa damu ya Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana unateketeza vifungo vyote walivyotufunga navyo. Hizo kamba zinachomwa moto, zinateketezwa kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti zinakatwa, kamba za umaskini, kamba za madeni, kamba za kukataliwa, kamba za kudharaulika, kwa damu ya Yesu nakata kabisa hivyo vifungo walivyotufunga navyo, na aliyetufunga wanapigwa wote, vifungo vinakatika kwa jina la Yesu. Mahali walikotufungia, peleka damu ya Yesu huko kwenye hiyo milima, kwenye hayo mapango, kwenye hiyo miti mikubwa, kwenye hiyo hizo kona, hapo njia panda walikotuweka, kwenye hayo makaburi ya watu waliokufa zamani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunafungua vifungo vyote. Nafungua watoto wetu, nafungua ndoa zetu, fungua kazi zetu, majina yetu, huduma zetu, vibali vyetu, tunafungua, tunatoka huko walikotufungia, huko vijijini, huko kwenye milima, huko njia panda, kwa damu ya Yesu, huko kwenye mafiga ya huko vijijini wanakopikia mabibi zetu, kwa damu ya Yesu, walikotuweka kwenye hiyo madhabahu, walikopeleka vitovu, walikopeleka kucha, walikopeleka nyayo, walikopeleka nguo, chochote kinachotuwakilisha wenye madhabahu zao, kwa damu ya Yesu tunajitoa na damu ya Yesu, damu ya Yesu, maana imeandikwa, kwa kuwa kuikataa damu, na hiyo damu ikawafuatie, damu ya Yesu ikatufuatie, ikatutoe kwenye viringe vyao, kwenye madhabahu zao, kwenye miti, kwenye milima, huko vijijini, wakati mahali tulikozaliwa, pande wa baba, pande wa mama, tulikoishi, mahali popote walikotukamata wakatuweka njia panda, kwenye hiyo mibuyu, kwenye hiyo miti mikubwa, kwa damu ya Yesu, kwenye hiyo makaburi ya watu waliokufa zamani, kwa jina la Yesu, kwenye hiyo milima, kwenye hayo mawe makubwa, kwa damu ya Yesu, kwenye hayo majarara, ropo saka rika ndoroboshanda mandorobokoria, Kandorobosaka raposhanda mandorobokoria, kwa damu ya Yesu wanafunguliwa, watoto wanafunguliwa, fahamu zinafunguliwa, zinatolewa huko huko njia panda. Kila kilichoibiwa kinarejeshwa, kinaachiliwa kwa damu ya Yesu. Wateja, furaha, uchumi wetu, majina yetu, vibali vyetu, nyota zetu vinarejeshwa kwa damu ya Yesu. Roho ya umaskini zinatuachia, hivyo vifungo vya madeni vinatuachia, vinatuachia, vinatuachia kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachiliwa, tunaachiliwa, tunatolewa kwenye makaburi, tunatolewa kwenye makaburi kwa damu ya Yesu. Tunapasua majeneza yote, yanapasuliwa, yanapasuliwa. Tunatoka na mali zetu na watoto wetu na ndoa zetu na vitu vyetu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kilichofungwa kinafunguliwa, kinatolewa kwa damu ya Yesu. Huko walikotufunga, huko vijijini, kwa damu ya Yesu. Walikotupeleka kwa waganga wa kienyeji, kwa wazee wa mila, tunatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatoka rapo shandara makoria robo saka mando robo koria, tunatoka, tunatoka, tunatoka na mali zetu na vilivyo vya kwetu kwa damu ya mwana kondoo. Tunavitoa huko walivyotufunga kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa damu ya Yesu nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho tunafungua vifungo vyote walivyotufunga navyo, walikofunga kazi, walivyofunga ndoa, walivyofunga vizazi, kwa damu ya Yesu, walivyofunga hatua zetu, elimu zetu, utumishi wetu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba, tunakushukuru. Sante kwa sababu umekusudia kutufungua. Tunakuja kwako e Bwana, maana uliwaambia wakisha mfungua mlete kwako. Tunakuja kwako e Bwana, tunakabidhi afya zetu, tunakabidhi ndoa zetu, tunakabidhi uchumi wetu, tunakabidhi maisha yetu, tunakabidhi kila kicho cha kwetu, hatua zetu, maana imeandikwa, hatua ya mwenye haki huongozwa na Bwana. Ukatuongoze e Bwana, ukatuongoze e Bwana, ukatuongoze. Ongoza hatua zetu, ongoza watoto wetu, wafundishe e Bwana. Kwa damu ya Yesu tunafungua fahamu zao, akili zao, nafsi zetu, mali zilikotekwa, zilikoibiwa, manuizo yao, viapo vyao walioyatamka, wakatuteka, wakatushikilia. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta maneno yote kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, utatutoa katika saa ya kuharibiwa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye masaa yote ya siku ya leo. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia kwenye hivyo vifungo walivyotufunga navyo, tunafungua vyote, tunafungua vyote, tunafungua vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, kila kilichozuiliwa kikaachiliwe leo, kikaachiliwe leo, kikaachiliwe leo katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, ukatutoe e Bwana kwenye mikono yao, ukatutoe e Bwana kwenye umateka wao kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, tunajidhabihu kwako sisi na mali zetu, watoto wetu, maisha yetu, ndoa zetu, afya zetu, katika jina la Yesu. Nenda nasi Roho Mtakatifu, nenda nasi kila mahali, nenda nasi Imanueli, nenda nasi Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shamandorobokoria rapasaka rapo shandara makoria rapasaka riko koria mando kora masaka, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana umekusudia kutufungua na kututoa mahali walikotufunga kwenye vifungo vyote kwenye ulimwengu wa roho, vinafunguka, vinapasuliwa, vinavunjwa, vinapasuliwa, vifungo vyote vinaharibiwa, hizo nguzo, hizo ngome, kila kinachojiinua juu ya elimu yako Bwana kinabomolewa, kinaangushwa, kinapigwa kwa damu ya Yesu Kristo. Huo uchawi, huo uganga, huo urozi, vifungo vyote tulivyofungwa kwa maneno vinafunguliwa, vinafunguliwa, vilivyo vigumu vinapasuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Rapo shandari makoria, kwa damu ya Yesu Kristo vifungo vyote vya madeni, umaskini vinapasuliwa, vinaharibiwa, vinafunguliwa vyote kwa damu ya Yesu Kristo, maana imeandikwa, haitasalia jiwe juu ya jiwe. Chochote kilicho juu yetu, kila aina ya kifungo kwa watoto wetu, vifungo vya magonjwa, fungo vya ujinga, fungo vya uzinzi, fungo vya ulevi, kutokuelewa darasani, vinafunguka kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, Ajizabihu kwako e Bwana. Tunaombea na watoto wetu wanapokwenda mashuleni asubuhi ya leo, tunaombea neema yako, tunaombea ulinzi wako, tunaombea mkono wako e Bwana wenye nguvu. Roho Mtakatifu ufundishaye, ukawafundishe, ukawahekimishe, ukawaondoe katika mitego yote ya adui kwa damu ya mwana kondoo. Mabaya yasitajwe kwao katika jina la Yesu. Kila mtego uliotegwa kupitia vyakula, kupitia maji, kwenye malango ya shule zao, kwa damu ya Yesu tunawaombea ulinzi, tunategua hiyo mitego kwenye njia wanazopita. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, mabaya yatatajwa kwao. Kanda robokoria, kwa damu ya Yesu. Hekima juu ya walimu wao wanaowafundisha, wakaachilie hekima juu yao, wakawafundishe vema, wakawe salama katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi Bwana, nenda na watoto wetu ukawaonekanie kila roho zinazomwagwa mashuleni ili kukamata nafsi zao, ili kubadili tabia zao njema. Kwa damu ya Yesu tunawazingira watoto wetu kwa wigo wa moto na damu ya Yesu, kwa wigo na moto wa damu ya Yesu. Chochote ambacho kuzimu tayari imekiachilia juu yao, Baba, tunamwaga damu ya Yesu juu yao, ikaondoe, ikaondoe, maana imeandikwa pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu ikaondoe kila uharibifu, kila tabia mbaya kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Ambao fahamu zimekamatwa, fungua fahamu zao, akili zao e Bwana zikatiwe nuru, wapate kuelewa wanapofundishwa katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya walimu wao. Naponya na vyakula wanavyovitumia mashuleni na maji wanayokunywa. Natakasa, naondoa magonjwa, naondoa mauti, naondoa uharibifu wa kila namna kwenye vyakula vyao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ninakusihi Mungu wetu mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwema na mwaminifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Imanueli, Mungu pamoja nasi, utukuzwe mfalme wa amani, utukuzwe mtakatifu Mungu wa Israeli, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Umetenda makuu. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea wasafiri wanaosafiri kote kote, kwa njia zote, kwa njia ya maji, kwa njia ya anga, kwa njia ya ardhi. Tunaomba neema yako iende pamoja nao. Naenda kinyume na roho za ajali, mipango mikakati ya kuzimu, tunafyatua mitego yao kwa damu ya Yesu. Tunakataa, hakuna damu zitakazomwagika. Tunafuta alama zao za kipepo, tunaziharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukawe dereva wao, rubani wao, nahodha wao, ukawafikishe salama katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunaombea wagonjwa walioko majumbani na walioko mahospitalini. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yao, maana imeandikwa, kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, kila aina ya ugonjwa uliotajwa ndani ya miili yao. Baba, tunakusihi kwa damu ya Yesu, wewe ni Mungu tuponyaye na hakuna ugonjwa usiowezekana kuponyeka kwako, maana imeandikwa unatakasa hata damu ambazo hazijatakasika bado. Ninaomba neema ya uzima ndani mwao. Baba, damu yako ikapite. Naenda kwenye wodi za wanaume, wodi ya wanawake, wodi ya watoto, napita kwenye vitanda vyao, nang'oa kila aina ya magonjwa, mapando ya magonjwa nang'oa, roho ya mauti iliyoachiliwa na haribu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Inua watu wako kwenye hivyo vitanda. Wewe ni Mungu uponyaye, ponya Bwana. Uliyemponya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, ulimponya yule mgonjwa aliyekaa hekaluni miaka 18 amepindana mgongo, uliwaponya wale viwete. Unaweza Bwana, unaweza, hakuna ugonjwa usiowezekanika. Wengine waishaangalia kwamba wanakufa, wako emergency. Mungu nakusihi, wengine wako ICU. Ninakusihi Bwana katika jina la Yesu Kristo, hata yule mtoto wa Yairo ulimponya, hata wengine walimwambia usimsumbue mwalimu. Baba nakusihi kwa damu ya Yesu, hata ambao wameshaonekana kwamba wamekufa, imeandikwa walikufa ambao hawakutakiwa kufa, nasi tunapangua hiyo mauti kwa damu ya Yesu. Tunavuruga kila mkakati wa mauti, kila mipango ya kipepo inaharibiwa kwa damu ya Yesu juu ya watu wale. Ninakusihi Mungu ukaponye, tenda ishara na maajabu duniani na mbinguni, okoa nafsi za watu wako, ponya magonjwa yote kwa majina yake katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya madaktari, sante kwa ajili ya manesi, asante kwa ajili ya vifaa vinavyotumika mahospitalini. Tunanyunyizia damu ya Yesu Kristo, tunaondoa kila uharibifu Baba, na kwenye vitanda na mashuka na madawa yote na vifaa vyote kwa majina yake tunavinyunyizia damu ya Yesu. Baba, nawaombea wamama wajawazito Walioko mahospitalini na wengine wako majumbani wanasubiri siku zao. Mungu nakusihi kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayesema ndiye uletaye wana karibu na kuzaliwa, usizalishe. Je, ulifunge tumbo? Wewe ni Mungu uzalishaye, huwezi kulifunga tumbo. Wewe huwezi kulifunga tumbo yao waliopitiliza siku zao, hao ambao adui ameachilia na kwenda kinyume nayo. Nakata hizo kamba za mauti juu ya huyo mama, nakata kwa damu ya Yesu. Fungua tumbo la huyo mama. Fungua yule mama, fungua huyo mtoto. Nakataa mauti juu ya huyo mtoto, nakataa mauti juu ya yule mama kwa damu ya Yesu Kristo. Naenda kinyume na hiyo roho, hayo mapepo yanayokunywa damu kwa huyo mama, hiyo presha inayopanda kwa damu ya Yesu, huko kuvimba kwa jina la Yesu napangua kabisa hiyo sukari, na haribu kila mkakati wa kuzimu wa kuachilia mauti. Hakuna mlango utakaopita wewe kuzimu kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Nafunga malango yote ya kuzimu, hayatamshinda huyo mama. Ananyonyesha mtoto wake, anajifungua salama. Napangua kila operation za kipepo kwa damu ya mwana kondoo, na vuruga hizo njia zilizoshika, zilizofungwa, na kata hizo kamba za mauti kwenye hilo tumbo, na kata kabisa kwa damu ya Yesu hizo kamba. Hiyo mlango wa uzazi ufunguke, njia ikafunguke kwa damu ya Yesu, njia ikafunguke hiyo iliyofungwa, kamba zinakatika kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, wasaidie wajifungue salama. Ninakataa kifafa cha mimba, nakataa hiyo fistura, nakataa katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu ukajidhihirishe na ukajifunue Mungu wetu. Onekana kwenye taifa letu la Tanzania, onekana Bwana, onekana, onekana kwa rais, onekana kwa makamu wake, onekana kwa waziri mkuu, onekana mahakamani, onekana kwenye bunge, onekana Baba kwenye kamati mbalimbali, onekana Baba kwenye idara mbalimbali kwenye taifa hii. Mungu ukatuonekanie, ukatuokoe, maana wewe ndiye mtawala wetu, wewe ndiye mwamuzi wetu, wewe ndiye mtunga sheria wetu, wewe ndiye utakayetuokoa. Ukatuokoe na mabaya, ukatuokoe na mkono wa adui, ukatuokoe na muindaji, ukatuokoe na kila madhabahu za giza, ukatuokoe Bwana kwa damu ya Yesu. Tunakuinua Bwana, tunakuinua juu ya taifa la Tanzania. Onekana Bwana kwa watu, onekana Mungu. Neema ya wokovu ikaachiliwe juu ya Tanzania, kwenye mitaa tunakoishi, kwenye mikoa yote, kwenye wilaya zake, kwenye tarafa, kwenye vitongoji, kwenye kata, kwenye kaya. Damu yako Yesu Kristo ikapite, damu yako ya thamani ikapite katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme wa amani, damu yako ya agano jipya ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, ikapite, ikapite, ikanene mema kinyume cha mabaya yote kwa damu ya Yesu Kristo. Koria mashendere makoria, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukatulinde sisi na nyumba zetu, linda kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, afya zetu, utumishi. Mungu, lilinde kanisa lako, e Bwana, lipiganie kanisa lako, lisimamishe ile nguvu ya kanisa ikaonekane, maana unasema ile hekima iliyo ya namna nyingi ikaonekane kwa njia ya kanisa, ionekane juu ya wafalme. Ninakusihi Baba mwema, katika damu ya Yesu, achilia neema yako kwa maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii na walimu wa kweli, watendakazi wote wanaopeperusha bendera yako, ukawape ujasiri wa kunena neno lako kwa ujasiri wote. Nakataa kanisa kuwa kichaka, kuwa pango la wanyang'anyi. Nakataa kabisa kwa damu ya Yesu, ukalithibitishe kusudi lako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. E Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Mtakatifu Mungu wetu, ukaonekane kwetu e Bwana, ukajidhihirishe kwetu, ukatusaidie, ukatupiganie, ukatukinge na mabaya yote katika jina la Yesu. Nakabidhi siku yetu mikononi mwako. Bariki kazi zetu, biashara zetu, bariki e Bwana, ukatuinulie wateja, ukatuletee wateja wengi. Nasemesha magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, lango la fursa likafunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Lango yetu ikawe wazi, baraka zetu zikaachiliwe, kila kilichoshikiliwa kikaachiliwa kwa damu ya Yesu. Mungu ukatuonekanie kila mahali, achilia mpenyo e Bwana, achilia mpenyo kwenye kila tunachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Na kataa hiyo roho ya upinzani kwenye ulimwengu wa roho juu ya kazi zetu, utumishi, biashara na kila tunachokifanya. Napangua hiyo roho ya upinzani kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme amani, Ninakusihi Mungu wetu ukatuinue Bwana, maana imeandikwa unamuinua mnyonge toka mavumbini. Baba, ukatuinue sawasawa na kweli yako, ukatuinue sawasawa na mapenzi yako. Kwa damu ya Yesu tunakataa kuwa duni, tunakataa kukaa katika hali ya kiwango kimoja. Wewe unasema unamuinua mnyonge, tuinue na tutoa utukufu hadi utukufu, ukatupandishe kwa viwango vya kwako e Bwana, katika jina la Yesu. Umesema zaeni mkaongezeke. Naomba neema ya kuongezeka, naomba neema ya kustawi, naomba neema ya kushinda katika jina la Yesu. Ukatufadhili kwa nguvu zako, ukatupe kibali chako Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, maana wewe peke yako ni mwema na ni mwaminifu. Heshima na tukuzo na nguvu Baba, vyote ni vya kwako, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. E Mungu uliye hai, tunakusihi Baba yetu wa mbinguni, ukaonekane kwetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, katupe kibali chako, katuzingire kwa wigo wako kila upande. Tunakataa mateso, tunakataa uharibifu, mabaya hayatatajwa kwetu, wala tauni haitatukaribia. Kwa damu ya Yesu, mbingu zetu zikawe wazi, katuletee msaada toka patakatifu pako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watoto wetu walioko bodi, walinde huko na uwatunze, wakinge na tabia mbaya, katika jina la Yesu. Mungu katuinulie nuru ya uso wako, Mfalme ukatufadhili na kutupa amani yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea sifa Mungu wetu, maana wewe peke yako ni mwema. Tujalie amani kwenye mitaa yetu. Neema ya wokovu ikaachiliwe juu ya uso wa nchi, kaachiliwe juu ya Watanzania, juu ya ndugu zetu, majirani zetu. Naomba neema ya wokovu, maana umesema ile neema ya wokoayo wanadamu wote imefunuliwa, na hiyo yatufundisha kuukataa ubaya. Baba, hiyo neema yako ikatufunike katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, maana wewe peke yako ni mwema. Heshima na utukufu na mamlaka Baba, vyote ni vya kwako na tunajidhabihu kwako. Siku ya leo mema yatakuwa juu yetu, hakuna mabaya. Ukatupe amani kila upande, ukatustareheshe Bwana, ukatuneemeshe Mfalme. Mbingu zetu zikaachiliwe, hakuna taarifa ambayo itakayosikika kwetu. Yaliyo mazuri ndiyo yatakayotokea katika jina la Yesu. Makusudi ya Bwana ndiyo yatadhibitika kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana umesema fadhili zako e Bwana ni vizazi na vizazi. Sante Roho Mtakatifu kwa wema wako, ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunajinyekesha kwako Mungu wetu, tunakutukuza na kukushukuru kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mfalme tumeomba na kushukuru. Amen. Pendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na Mungu akutendee mema, ukafadhiliwe kila kupande. Mungu aliyekuridhia kuwepo siku ya leo akakujalia, akakuinulia nuru ya uso wake na akakupea amani, ukapate neema, ukaone ushindi katika kila nyanja. Mungu wa mbinguni akubariki. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39 ni namba yetu kwa ajili ya sadaka, ni namba yetu kwa ajili ya maombi, maoni na ushauri. Karibu mtu wa Mungu, tumtumikie Mungu pamoja. Usiache kushare, usiache kucomment, usiache kusubscribe kwenye YouTube ili viwe vinaenda kwa wengi na viwafikie wengi sana. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Amen.